I Miss My Dad, Part 2. Mwalimu wangu, my teacher, aliniuliza, asked me. Mwalimu wangu aliniuliza, my teacher asked me. Zuku, uko sawa? Zuku, are you okay? Nilitazama chini. I looked down. Nilisema, I said, ndio, yes. Lakini ndani, but inside, sikuwa sawa. I was not okay. Usiku ule, that night, sikuweza kulala. I couldn't sleep. Sikuweza kulala. I couldn't sleep. Nililia, I cried. Kitandani kwangu, in my bed. Nilijihisi mwenyewe. I felt alone. Hakuna aliyenitaka. Nobody wanted me. Hakuna aliyenitaka. Nobody wanted me. Hata mama yangu, even my mother. Asubuhi, in the morning, kuna jambo lilibadilika. Something changed. Mwanamke alikuja nyumbani kwetu. A woman came to our house. Mwanamke alikuja nyumbani kwetu. A woman came to our house. Alikuwa ni mrefu. She was tall. Alikuwa ni mrefu. She was tall. Alivalia koti jeusi. She wore a black jacket. Alinitazama. She looked at me. Alisema, she said, unahitaji sehemu salama. You need a safe place. Utanifuata. You will come with me. Nilimtazama mama yangu. I looked at my mom. Nilimtazama mama yangu. I looked at my mom. Hakusema kitu. She said nothing. Alitazama mbali. She looked away. Panga vitu vyako. Pack your things. Mwanamke alisema. The woman said. Nilifunga begi langu dogo. I packed my small bag. Nilichukua vitabu vyangu. I took my books. Nilichukua picha ya baba yangu. I took my daddy's photo. Niliondoka nyumbani. I left the house. Mama yangu hakunikumbatia. My mom didn't hug me. Mama yangu hakunikumbatia. My mom didn't hug me. Tunaenda wapi? Where are we going? Niliuliza. I asked. Alitabasamu. She smiled. Alisema. She said. Sehemu fulani salama. Somewhere safe. Nilihisi huzuni. I felt sad. Tulianza kwenda. We started going. Tulianza kwenda. We started going. Asante sana kwa kutazama video hii na kuomba uweze kulike, Pia unaweza ukashare kwa ndugu jamaa na marafiki. Please, thank you for watching this video. Like, share and subscribe to my channel for more lessons. Nitaweka tena video ya namna kama hii siku ya kesho au kesho kutwa muda kama huu. Kwa naomba uweze kunisaidia kulike hii video. Help me to like this video so that YouTube is going to push it to more learners. I mean to more people who are interested in learning the Swahili language. Thank you once again. I really appreciate your support by watching my video every day. So thank you, thank you, thank you, thank you. Goodbye.